Marekebisho ya sheria chini ya mkataba wa Roma sasa ndiyo ambayo yanayotizamwa kuwa njia mbadala ya kutimiza maombi ya Jumuiya ya Afrika kuhusu kesi zinazowakabili Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika mahakama ya ICC. Kenya imetuma ujumbe wa ngazi ya juu katika kongamano la siku ya Jumatano la mataifa wanachama wa mkataba wa Roma huko The Hague. Baadhi ya marekebisho ni kukinga kushtakiwa kwa rais aliye mamlakani.
Licha ya kuonyeshwa mgongo na mataifa manane katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Kenya haionekani kukata tamaa katika harakati zake za kupigania rais kutofika mbele ya mahakama ya ICC. Na sasa taifa lipo mbioni kuanzisha vita vipya kuhusu swala hili. Ni vita vitakavyoendeshwa katika kongamano la mataifa yaliyotia saini mkataba wa Roma litakaloandaliwa siku ya Jumatano wiki hii. Katika kulisukuma gurudumu hili, mataifa 34 ya Afrika ambayo ni wanachama yananuia kufanyia marekebisho sheria chini ya mkataba wa Roma ili kumkinga rais aliye mamlakani.
It's not a place to vote. It's a place where the consensus is the important way of resolving a dispute. I am not aware that there are parties that have not paid their dues.
Msukumo mwingine ni ule ambao pia umepokea uungwaji mkono wa taifa la Uingereza ambao ni kumruhusu rais kuhudhuria vikao kwa njia ya video. Uingereza licha ya kususia kura katika kongamano la Baraza la Usalama wa Mataifa, sasa linasema linaelewa vyema majukumu ya rais na naibu wake na kuwepo kwao Hague kutaingilia utendakazi wao.
I don't think that Kenya's support and Africa's support for cleaning up the rules of procedure will be affected in any way by the problem that you have raised.
Na huku tumaini la Kenya likining'inia mikononi mwa maazimio yatakayoafikiwa katika kongamano hilo, serikali imetayarisha wajumbe kutoka afisi ya mwanasheria mkuu, afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka wa umma na wizara ya mambo ya nje watakaowakilisha Kenya katika kongamano hilo.
Not only African countries that are supporting amendments, there are several countries all over the world that say we support, we are sponsoring, they call it sponsoring amendments.
Wakati huo huo, wajumbe kutoka Bunge la Afrika Mashariki EALA nao wamemhakikishia Rais Uhuru Kenyatta ushirikiano wao na kusema kwamba bunge hilo litaketi na kushauriana kuhusu iwapo sheria inawaruhusu kushughulikia mambo yanayoathiri mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki pasina kufikisha mambo haya katika mataifa ya kigeni.
We have the responsibility within our region to put in place mechanisms which are nearer home.
Macho yote sasa kwa kongamano la mataifa mwanachama wa mkataba wa Roma.